Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru leo kupata fursa tena hii kwa ustadhi. Hii ni neema kubwa, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Amjalie ustadhi mambo yake yote yawe mazuri, tupate sote kwa mambo mazuri kama mtume wetu ni mzuri na sisi sote tuwe wazuri inshallah. Leo tumekuja hapa kwa somo la maiti. Jana tuko Daaru Swiddiq kwa watoto wa kiume na leo tuko kwa watoto Daaru Humeiraa kwa watoto wa kike. Hili somo twafundisha ni sunna kila family waijue kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu anapokufa tutamfanya nini? Mtume ametuambia, Allahumma salli alayhi, mtu amekufa tumfanyie mambo manne: tumoshe, tumkafini, tumswalie, tumzike. Tutamosha vipi? Tutamkafini vipi? Tutamswalia vipi? Tutamzika vipi? Ndio nili lengo na shabaha, twazunguka madrasa tufundishaneni. Na Adam anapokufa kumweka sampuli zake ni mbili. Kuna maguu yaangalie kibla, maguu yaangalie kibla. Hapa tunayo maiti mmoja nijitolea inshallah. Maguu yameelekea kibla, ndio ni hivyo. Sampuli ya kwanza. Tunaenda pale pangine, rumu ni ndogo, kitanda hakilekei kibla kiurefu, tutaweka mkono wa kulia uangalie kibla. Ha? Pengine tunayo maiti ya kike. Shukran, jazakallah khair. Huu ndo ni mfano twafundisha watu, sababu kuoshwa ni wajibu. Mtu akifa paka tumoshe, eh? Sawa, awe mke awe mume. Hii sampuli ya kumweka. Baada tushamlaza maiti wetu vizuri, tutamtoa nguo aliokaa nazo ama aliokufia nazo. Baada ya kumtoa, hatutomweka parawanja tuputupu, tunamfinika beshiti. Tushamtoa nguo zake zote. Mtume Muhammad anatuhusia, Allahumma salli alayhi, tukimbilie mtu akifa, kesho la kwanza tumkimbilie kumosha yule maiti. Sababu ni nini? Utungu wa sakaratul maut, atakuwa ameburudika, umemtia maji, umemosha. Tamiminia maji baada ya shamfunika beshiti, tumetoa nguo zote, tamfunika beshiti, tumiminie maji na sabuni mwili mzima, kuhakikisha ameingia mwili mzima. Tutamweka choo. Tukimweka choo maiti, sisi sote tuna kitu kinaitwa break katika nafsi zetu. Bila shaka tushakwenda chooni tukampata mtu tukamharakisha mtu chooni, ama bado? Ewa, ntoka. Tushakwenda chooni mkaharakisha mtu atoke, ama bado? Sasa pale wasi tumeshika break, tukakaba choo kisitoke. Lakini tunapokufa ile break haifanyi kazi, huwa iko wazi. Maiti anatoka uchafu kwa chini, maiti anaingia upepo kwa chini. Ikiingia upepo ndo pale anafura tumbo na uchafu unatoka. Kwa hivyo tutamuinua maiti wetu, tutamlaza. Baada ya kulala atamuinua kidogo, tumuinue na hili guu. Tuminua guu, huwa ile breki inafunguka. Tutamkamua choo kwanza kifuani. Na ile sabuni na maji kwa hapa inateleza kama mafuta. Mkono wako utakuwa na maji na sabuni, tukamkamua choo na mguu tumemuinua. Basi kama kiko choo kitatoka, kama hakuna hakuna. Tumeelewana? Ukimkamua chini ya kitovu, baada ya kumtitiko kumvesha sanda na manini, kile choo chatoka. Choo kikitoka, itabidi uanze tena utohara mwanzo, na sanda ile ile uioshe kama imeingia choo. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa makosa ni moshaji, ameosha makosa. Amekamua chini ya kitovu, ataka ukamua tangu huko, tongela wale waleta huku juu, basi na kile choo cha ataka ukisukume tangu huku. Sana ni mkono wa kushoto ndio choo kinabaki nakaa. Tushamaliza, tutamtambisha. Mtambisha ni lile beshiti letu itakuwa liko chini, tunamsafisha, tuangalia kama choo kiko ama hakuna. Hufai kumtungulia. Na wenye kufanya kazi hii huwa ni watu wake, Mamake, dadake, binti yake. Maka somo la wanawake, kwa hiyo tunaenda mfano wanawake, sawa? Ni family member. Ustadhi huambiwa, lakini ni ubora ustadhi atafute family wafanye. Mimi huitwa kwa maiti, nikifika kwa maiti kwanza humwamkua, asalamu alaikum dari muuminin, nimekuja hapa nikuoshe, kukafini, nikuswalie, nikuzike, na kama kuna kosa lolote tusomeane. Natakalo kujaliwa kuliona kwa maiti hufai kulisema hata kwa babake. Uni babake hufai kumwambia, mwambie tu mambo mazuri, alhamdulillah. Maka ukimwambia ushampa maradhi huyu, kila kikaa nakumbuka mtoto wangu kuna jambo kadhaa limemwathiri. Ndio kaambiwa moshaji maiti hadhuru, hufita yale mambo, hufai kusema utakalo kuliona. Umeelewana? Maiti akitoka roho fungua mdomo hivi, kwa hiyo inabidi pale mfunge na mfunge na mato kama yako wazi kwa dakika fulani, ukiondosha mkono itakuwa hii imeshika. Hufai mdomo wake kuwa wazi, eh? Umeelewana? Leo mkwenda pahali maiti amechelewa, unchelewa wewe kui upate ile habari. Hizi zimeanza kusaki, utazivuta hizi, alafu tukwa kamba kitambara twamfunga namna hii sisi, kwa muda fulani itakuwa imefungika. Tuko pamoja hapo, eh? Na mato, kwa nini wafanye hivi maiti? Roho toka huku vidoleni ikaja kidogo dogo kidogo dogo kidogo dogo kidogo dogo mpaka hapa. Kija hapa inatukulia huku sasa, ikaletwa hapa yote, ndio pale yatoka kwenye mdomo, ashtuka ona yatoka. Maana maiti huona marakala mauti, maiti humona, sisi tulio hai hatumoni. Pale mtu karibu na kufa zungumza maneno, sisi tukaona kidogo homa imemkaba, hali yake si nzuri, akili imemruka, lakini anaona viumbe vingine ndani ya ile room. Ndio yule mmoja tolewa roho, watoto wanamwambia kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Baba asema leta jadidan, aleta ni kamilan, aleta ni baidan. Watoto akalia, wakaenda kwa Mtume Muhammad, Allahumma salli alayhi, baba yetu hakutamka kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hapa sisi tumpata faida. Faida ni ipi? Sisi mtaka yule mgonjwa atamke kwa ulimi wake kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Babangu ametamka la ilaha illa Allah ustadh. Ah, huwa yeye anaona viumbe vingine, anazungumza na viumbe vingine. Madam sisi Waislamu la ilaha illa Allah tunao, akitamka ni ubora zaidi. Tuko pamoja hapo, eh? Akitamka ni ubora zaidi, lakini hakutamka tunajua yeye ni Muislamu milfaizini inshallah. Hapa tumpata faida. Laita jadidan ilikuwa ni nguo alitoa, alikuwa amevaa akampa mtu. Laita ni kamilan ni mkate yuwala kukabishwa akagawanya mkate ya mofa amekuwa bofle mofa, si bofle, eh? Akampa mtu. Na ya tatu baidan, amemshika kipofu kumpeleka msikitini, karibu na msikitini pale. Hapa tafsiri ni mbili. Kuna sisi wenye macho hatuendi msikitini, vipofu. Kuna yule kipofu alijaliwa awe kipofu. Tuko pamoja hapo, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Hapa tushapata elimu, maiti si lazima tamke kalma la ilaha illa Allah Muhammad. Mkumbushe bora uko pale, baba ama ndugu yangu, sema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Umefahamikiana hapo, eh? Baadaye inapotoka tushamfunga mdomo, tutaendelea na ile mambo ya kumosha maiti, mtie mwili mzima maji na choo, tutamsafisha tumalize. Tumaliza hapo, tutaondosha lile beshiti letu la kwanza, tulete beshiti letu la pili. Sababu gani tuliondosha lile la kwanza? Pengine limeingia choo, kwa udhaifu wetu hatukuliona, na sisi tunatafuta kitu chaitwa nini? Ha? Tohara. Sote hapa siko tohara, na yule maiti tumtafutie tohara ende nazo. Sasa kama beshiti lina choo, ukimosha itakuwa bado. Watu waliondosha lile, eh? Twaweka lingine, mkamilishie aogeshwe janaba. Kwa nini twamosha maiti janaba na mke wake kuko Mombasa ama Malindi? Mtume anatuambia Allahumma salli alayhi katika sakatul maut, utungu wa mauti, weza vikatoka vitu kusababisha aogeshwe jasho kubwa. Jasho kubwa hapo lengo ni hilo la janaba, na sisi tutakaende twahara maiti wetu. Asipokwenda twahara, makosa yako kwetu, tukumfanyia twahara yule. Tumeelewana watoto hapa, eh? Naam.
Tushamtwarisha maiti wetu ukamilifu, ile ndio jasho la maiti ki ukamilifu. Sawa. Damu najis, kuna mmoja iwapinga, lakini maiti wa ajali ile damu huwa si najisi tena, ile inaitwa dharura. Hatuwezi kumngoja damu ishe, ikisha siku 3 atanuka, ataoza. Sasa itakuwa hatukumsitiri, tumemwadhiri. Umeelewa na lugha hapo? Kuna kumsitiri maiti na kumwadhiri maiti. Sasa damu maiti kama yule, sisi tukwa beshiti tukatandika chini, tukamkusanya zile viungo vyake vote, tukamtia ndani ya beshiti, alafu tumiminia maji tu kumwogesha janaba, inamtosheleza maiti wa ajali, eh? Maiti wa kuoza, maiti wa kuchomeka na moto, wote barabara yao ni maana huwezi kubeba vipande pande wewe. Basi tunatia ndani ya beshiti zote, tukamhudumia ndani ya beshiti kila kitu chake. Umefahamikiana hapo eh? Haya. Maiti hutolewa vitu vya kubandika, haswa nyinyi wanawake mna vitu vingi, tena bidii msiziweke hizo. Mwenyezi Mungu asema nimewaumba kwa umbo halina kasoro, nyote ni wazuri, hakuna mbaya. Qurani hiyo eh? Lipi limekughuru ulimwenguni hata usije ukanisujudia mimi? Watu kwa vidude mwaviweka vya plastiki humo, zile sheria zitoke. Watu kwa manyele, watu kwa ile barabara la lami mwalichora hapa lile, zile hazifai kisheria, nyele za kubandika, sheria ya kidini haikubali, lakini sisi tuwafanye ni udhaifu. Mara nyingi kuna Uislamu na Muislamu. Uislamu sheria haitaki, Muislamu hufanya kwa hawa zake. Tofauti vitu viwili hapo. Masikitiko. Umefahamikana hapo eh? Kwa vitu kama hivi lazima vitolewe. Makucha kubandika, maiti atolewe. Kucha zake hazitolewi wala hazikatwi. Kwa mfano nimekufa makucha makubwa, utazisafisha, hazikatwi. Maiti hakatwi ukucha. Maiti wa kukatwa ni mwanamke ana mimba. Mwanamke ankufa na tumbo la mimba, yule ndio hukatwa kidharura. Mwangalie mtoto kwa hai, mtoto amekufa, tukimpata tukamzika pamoja na mtoto wake. Umeelewana hapo? Mtu amechora tatu, lakini nimeulizwa darasa la nyuma kule, zile wengine wanasema ona mpaka zitolewe, hazitolewi. Kwa hiyo utamfanyia utohara wake kama kawaida, yale mambo matatu na nini atajuana na Mola wake. Umeelewana vijana hapa? Kuna swali sehemu hiyo kabla tujaingia sehemu nyingine? Siogope, ulizeni maswali. Mimi naona kama nenda mbio mbio, kwa hivyo ndio. Naomba kumosha mpaka hapa tulipofika. Endelee mbele, mtauliza baadaye, sio? Haya. Haya. Leo tuko na sanda hapa. Sanda kiukamilifu ni mita 12.5. Kitambara upana wake ni mita 1. Najua vipi mita 1 na sina futi? Kanipime sasa. Allah ametupa mkono wetu ndio ni futi. Weka kisukusuku mwisho kitambara na kidole cha mwisho, hiyo moja, alafu tutapima ya pili, tutapata mita 1 hii, au sio? Huu ni upana. Sasa ka urefu tutapima mikono 5, tutapima mikono 5. Ah, tuanza hapa eh? Moja kitu kwa nyinyi, mimi naonesha mtafanya nyinyi, kule wenzenu walifanya wenyewe, ama sio? Hii moja, hatuanzi na zero eh? Pili, tatu, nne, ameshafika tano eh? Ya tano. Sidi kalamu.
Wape wao si? Ah, ile bunda nenda kwa. Inuke mupime. Kwa kamera kwa wapi? Ah, watapime ile mwanzo kama vile mlivyofanya nyinyi kule. Ile ile tule alama tupime mikono ya wao. Mikono iko tofauti eh? Mingine mirefu, mwingine mifupi. Pimeni mupate mufike kwa alama. Simama, simama. Hili ni somo lenu bana. Nyinyi kesho mtakuwa nyinyi mwalifanya hili jambo. Sisi hatuko. Ah, pima. Na mwingine inuke taka kama watoto watatu. Kusuku, fungua na mkono, usi ukunde vidole. Fungua vidole vyako. Fungua vidole. Ah, fungua vidole. Fanya kama vile mimi, mbona hata sikupandisha kanzu. Eh, haya. Fungua vidole, kidole kikubwa ndio uweke alama. Ashika katikati. Itakuwa impungua hesabu yako. Eh? Hesabu huko. Umefika? Ha? Karibu lakini bado. Haya kidogo. Mwingine taka kama watu watatu hivyo mupime. Maana hatukuja kwa mtoto mmoja, tumkuja kwa nyote hapa eh? Hili ni somo la kujipima. Mjue namna kupima, sawa? Kusuku mpaka kidole kikubwa. Ajua kushona wanawake ni rahisi kushona kuliko wanaume. Amfika? Ha? Amfika? Ampita. Mwingine mwinuko ngawa watatu hapa. Je, tukija kwa mmoja sasa mstadha kuja kwa mmoja, sisi tukuja kwa nyote. Mwingine inuke. Sawa sawa. Utaletewa bunda inshallah mkate ingine peke yenu, itakuwa sisi hatuko. Ndio maana kwa hapa ino mahitaji trap call au sio? Yole paka kwenye kisukusuku. Hii ni nusu mita kwa lugha leo eh? Ushaandika hapo mikono mitano au sio? Vipande vitano eh? Alafu tawapa kwa lugha ya sasa mambo ya mita pia. Sawa? Ukifanya kinyume itakuwa hesabu itaipunguza. Hii pamoja hesabu ya kufunga, maiti ufungwa huku na huku. Naona tosha hiyo. Endelea kuzikata. Shaelewa kupima au sio? Haya. Sasa tuaje upande wa tumepata kipande kimoja. Na sisi tunasema taka vingapi? Vitano au sio? Umeweka alama vizuri. Na makasi hapo si? Alama yako iko sawa? Huko nipe mimi bado haijafika kwangu. Ah, si nipe hii ndio. Ah, weka tight. Tena bado.
Mshanyi kisawa, unajua? Hata mupime nyinyi. Na vipi ustaz? Ataifanya bila hivyo itakuwa ni sisi tu wanaume. Na hii ya wanawake. Ipe tena. Tuonesha namna kupima, labda talibwaga chini mupime hii. Uza. Sasa yako ustaz. Sio hivi, weka vizuri. Alama yako iko sawa? Kupima makosa na kata makosa. Ngapi tumpata? Tapata tano. Hesabu tano ama ni 5? Tano eh? Ah. Kukata. Kate wapi? Kata. Vile jana silikuweko. Kidole changu. Ndio ndivyo namna atakata wao. Weka alama. Kila mwanafunzi akate moja moja, si mtu mmoja akate zote. Haya. Kwa moja hiyo. Inuka, inuka, inuka mwanafunzi. Kwanza kata hii moja tuiondoshe hiyo. Avuta. Vuta tu hivi. Vuta. Vute tu. Sawa ushaona mashaallah. Ah, mwingine. Mwingine. Endelea mpaka mwisho. Haya. Mwingine. Vile vile kama hizo. Ona pili ustadhi. Kata mbili. Pale ile nitoka bei moja tu mbili. Sawa. Vuta vuta takazo vipande. Yule hajakata ndo avute. Si yule yule mmoja endelee. Ah. Sasa hivi tambara vote vya katika hivi. Nyingine hizo za katika makosa. Haya. Nimesema vipande vingapi? Hiki cha kwanza au sio? Ah, mtandike nyinyi. Mliandika pale viwili tumeweka chini, cha tatu tutafanya nini? Nilivyoandika mimi nimesahau. Ha? Kitambara cha tatu tutafanya nini? Ha? Kitambara cha tatu tumefanya nini? Andika hivyo. Ha? Ah, pimeni. Shika, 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 mwinuke mfanye. Mkifanyeni ubora kwetu. Hichi mtapima hivi, tafute katikati ni wapi? Matia alama alafu mavuta kama zile. Nyinyi mashallah wana rahisi kwetu kuliko wanaume kuwafundisha, lakini naona nyinyi kidogo. Hii haijakuwa sanda, kitambara za kulalia, fanya beshiti. Shashona. Zina sindano. Sasa hawa wenzetu washona, sisi tunaendelea na maswali na wajibu, sawa? Takezi mbili ziunganishwa hapa kiurefu. Kitambara cha tatu twakata kiurefu katikati, sawa? Mwingine namba 4 na namba 5. Sindano ngapi? Unaelewa? Hatakuwa moja, toa moja ukae nawe. Hiyo tukua.
Shika hii. Si umeshika hiyo? Ah, tukua ni moja juu. Haya, muunganisha kiurefu. Mwishoni. Na ingine atakuwa hii ingine ya chini. Ya pili wa? Ongea hapa dukani za kupata labda. Kushona wajua. Si mwajua kushona? Kwanza hapa nilifundwa. Ya huyu na kupiga. Kwa hivyo mimi nafunga mwenyewe. Sawa? Bwana haitoki. Ni ubora hii ya mashambani kutembea hivi na hivi. Sawa? Endelea. Pia charani, lakini hii ni ubora, tuleta elimu kwenu. Kuna pahali hakuna cherehani, mlipewa tambara kama hili, maiti amekufa, utamfanya nini? Dakika masomo munalo kitwani, utakumbuka hivi na hivi, weka hivi na hivi, vuta huko. Vuta alafu uko mbele sindano kama avuta. Tatu nne weka uvute, tatu nne weka uvute. Na huko mshaanza kushona huko bado? Uzi usiweke mrefu sana, kuweka mrefu sana unatatiza. Haya, maiti amekufa ametiwa vyuma. Kama siku hizi matibabu siku hizi ni vyuma watu huwekwa. Utaweza kumtoa wewe mwoshaji maiti, hutodhurika akili, waambie utoe. Daktari na 20,000 na wewe huna. Yale huwa ni makurutu na mzika nazo. Ipendeze, sawa, zitolewe vitu. Kuna ule moyo anawekwa betri ndani. Pia ile sheria itolewe. Lakini hatuwezi kwa dharura zetu tapotea fahamu, basi uzikwa nazo ile maiti. Umefahamikiana hapo eh? Ulizeni maswali watoto. Umesema sanda kiukamilifu ni mita 12.5, awe mke awe mume, mita ni hizo hizo. Unasikiza? Kana washone watoto wako washoni ha? Leo ni mwanzo kushona, sio? Shona ni somo zuri. Alafu ndo shetu jioni na sisi wenyewe makosa. Ndio msemaji kosa halijui, msikilizaji ulisikia. Pale mashambani Ungwana, mimi nasikia kupewa habari tu na tumekuona sasa pale maulidi wangu na kupeleka visiwani kwa leo nakuona. Taitisha wanawake fulani wafahamishe pale. Mimi hufanya hivyo. Naambia wanawake mtamvua nguo, mumwogeshe, mumsafishe. Unaogopa sasa wewe utatia nia kama ni umri wa mama mtilie nia mamako. Lakini hivyo hivyo utakuwa na wanawake wale wafanye. Mama weza, dadako, mke wako, mtoto wako.
Jibu. Jambo gani hatufanya vitu vya duniani maiti hatumziki nazo kama la Kristo? Wale mzika na madhahabu na manini. Lakini sisi Waislamu vitu vile hatumziki nazo. Sababu ni nini? Natoka wote, hakuna mwanafunzi. Mimi nimekufa na 20,000 hapa. Sheria sifai kuzikwa nazo zile pesa, zatolewa. Sababu ni nini? Wale wenzetu mzika nazo pesa zile madhahabu juu, lakini sisi tuambie tuzitoe. Hakuja nazo hizo vitu, kwa hivyo kurudi na arudi bila zile zitamfaa huyu kwa alio hai. Na mtu alio hai ni babake amekufa, hafai kurithi nyumba mpaka alipe deni la babake. Babangu ankufa, hii ni nyumba yake mawili, nizungumze na wale wanaomdai niwalipe kidogo dogo, ama niiuze nyumba nilipe deni. Muhimu sana kulipa deni la mtu alokufa, na huwezi usitukue majukumu ya kulipa deni, na huwezi. Ni kheri waambie watu bana, na waomba tafadhali mumsomehee babangu, mimi sina uwezo kulipa deni, cha yenyewe kapo kunwa mkazi, mara napata mara sipati, kuliko kutukua madaraka ya kumzika ya kulipa deni alafu silipe. Unasikiza hapo eh? Ni kheri ukatae kutukua majukumu yake yule maiti kuliko kutukua jukumu usilikamilishe. Kwa mfano, nimechukua majukumu ya mtu amekufa, alafu amekuja mtu mrongo, bana baba huyu marehemu namdai 10,000, ni mrongo. Sheria inatuambia, Uislamu inatuambia tumlipe. Mpaka sijui kama ni mrongo mkweli. Mimi na ustadhi tunaweza kagana kanipa 10,000 hapa sasa hivi, bana nipa 10,000. Hatuandikishani kulingana na heshima baina yetu, tunaheshimiana, haiwezi kutaka hati naandike. Lakini mimi nimekufa na haki kuja kufata ama nisomehe. Mambo mangapi? Na nifuata deni ni mtu mzuri. Kisisi wana kisirani baba hata msomehei, mdhiki zake nazo. Lakini akiwa kusomea kwa shingo pande, ile deni liko kwa kiama anaadhibiwa ule mzazi wako. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo huyu mrongo amekuja ataka 10,000, basi mimi nimechukua dhamana, nitie bidii nimlipe tano mbili mpaka zifike 10. Kumbe ni mrongo, lakini mimi nitapata ardhi ya akhira kule. Lakini iwe ni kweli, basi mzazi wangu mimi shamtia katika adhabu na ataadhibiwa. Umeelewana hapo eh? Kwa hivyo ule mrongo usiwe na ushahidi kumtaka urongo. Mara nyingi tunatangaza msikitini, mtu aje na ushahidi kamili, ni bora akija, lakini nimepewa pesa na mimi siku kukamilishiwa hivyo. Tumeona sisi watu wa kikweli, watu wamekufa, hatujazika maiti, pamoja mtu atoka toka bwana, hizi na 60,000 za marehemu. Najua mahitaji ya watu wa Malindi tuwajua sisi na tuwapenda namna hiyo sisi. Haijua sasa mtu akifa huwa ni cheo kimeingia. Mara nyingi huzungumza, kwa mfano nimeoa. Je, ukioa ama ukiolewa kichwa chaondoka pale juu? Ha? Hakiondoki. Kichwa kiko pale pale, lakini daraja imepanda kwa Mwenyezi Mungu. Swala yako si yule mtu hajaoa wala hajaolewa. Na ukifa huwa ni daraja umepanda, umeingia cheo kizuri, wenda kwa Mola wako, wenda peponi inshallah. Mlango wa pepo ni mauti. Usishone nyinyi wawili peke yenu, mwingine pia ashone. Kama vile kupima, mumpima wawili watatu, na kushona pia mtangamane, pia mwingine ashone. Ni somo hilo. Wengine kama kule pia tumfanya hivyo, na madrasa zote watu watangamana. Tumefahamikiana hapo eh? Haya, mtu amekatwa mguu, wagonjwa wa sukari, Mungu asitujalie, tutafanya nini? Wakenya muulize maswali, mimi nitauliza nyinyi sasa. Tauzika uoshe wala kuswali na.
Ah, mwingine amejaribu kiteke, tuko kwenye somo. Mwingine ni mtu amekatwa mguu kwa ugonjwa sukari, Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Alifanya nini loguu? Lioshe tukwe sanda liswalie, ama sio? Ha? Alizika tu eh? Takbir. Saleni mtume bwana, hapa pa mtume bwana, au sio? Mashallah mumpata. Najua mkifanya jambo sawa, mimi nasikia raha. Najivunia, mimi najua hapa nikifa nitahudumiwa kiukamilifu. Au sivyo? Ile guu huwa alishughulikiwi. Sababu nini? Roho bado ipo. Hakika mama Lindi juzi kulitoka ajali, mtu akakatwa kichwa na ndege. Bila shaka munsikia, au sio? Sasa kichwa kile hatunkikosa, ule mwili itabidi tu tumpata kichwa, basi tutakifanyia kiukamilifu, manake roho imetoka. Roho ime eh. Mwanamke amezaa mtoto hakutoa sauti. Sasa na lile guu halina mambo ya swala sanda, lakini ametoa sauti moja tu, mwe moja tu, basi inabidi aoshwe afungwe sanda na aswaliwe, hana kutawadhishwa, hana janaba kulingana na umri wake. Na yule hakutoa sauti, huwezi kusema mimi nafuga jibwa nitampa jibwa amle leo, nisinunue nyama ya jibwa. Sheria imekataa, utachimba shimo, si lazima makaburini, hata nyumbani, bora shimo refu kidogo, sitiri ule mtoto. Baadhi anavyoona sema amekamilika viungo, hakutoa sauti, amekamilika, tumemjua huyu ni mke ni mume. Basi wengine nasema mkamilishie kuwaridhisha wale wazee, lakini sheria haikukubali. Waweza kumzika bila kumosha, bila chochote, ukamtatia nguo tu. Tumeelewana hapo eh? Maswali? Mimi nauliza maswali najibu mimi sasa. Kazi mbili itakuwa hapa eh? Hakuna masala basi. Najua kikazi hivi kimya tupoteza masaa. Mna maswali muulize watoto. Hapa sanduku lake. Sasa utajuaje kama kuna maiti? Nikwambie uko ndani? Mama Mtume alisimama. Sababu nini? Hakumsimamia maiti. Alimsimamia sakaratul mauti, amefanya kazi yake. Aliulizwa na masahaba, mbona umemsimamia huyu? Akasema la, sikumsimamia huyu. Hukumu ya Mwenyezi Mungu ishapita hapa. Sakaratul mauti amefanya kazi yake. Kwa hivyo akawa ametoa ile heshima. Injibika swala kama haziko si lazima. Zile kuzibwa tu zile. Zile huwekwa tu kwa ajili wadudu na nini wasingia, lakini wenye wadudu huingia tu. Dudu hashindwi. Ziko pamba itumia, lakini pamba hakuna, muhimu ni sanda. Na sanda isiyo lazima rangi nyeupe. Unasikia toto? Sanda si lazima rangi, imependekeza kwa maswahaba na wanavioni rangi nyeupe, lakini tumekufiliwa pahali hatuna sanda, lile beshiti lako lalia nalo, hata kama limechorwa kopa "I love you", bora liwe tohara. Mzee wako amelilalia akalitia mikojo, utalisafisha lile lile liendelee limsitiri maiti azikwe nalo. Tumeelewana? Akili yetu tusiweke lazima rangi iko ni ubora, hakuna hata beshiti hizi pazia za kuzikunta kwa muhimu, atatiwe tu zimsitiri mwili wake. Sawa vijana? Babangu anasema niende Mombasa mkazikwe. Sasa nyinyi mtanihudumia kama nilivyowaambia, mtaniosha kikamilifu, mwajua nyote, au sio? Alafu mtachukua beshiti mbili mbili mnitatie nazo, mniweke pamba pahali pasiri, mniweke pamba pahali pasiri. Basi nitasafirishwa mpaka Mombasa ama kokote ninapokwenda. Nikifika kule Tatolewa nguo nioshwe tena mara ya pili. Kama hapa mkisafiri mkenda safari, si mkifika kule mwaoga, basi na maiti pia ni hivyo hivyo. Sasa ukimvesha sanda ikiingia uchafu ni kazi nyingine kuiosha ile sanda. Uveshwa maiti, baada ya sanda ni vitu vingapi vimbakia? Ha? Maiti ashaveshwa sanda, bado vitu vingapi? Eh. Tumeelewana? Si kusafiri eh? Kusafiri labda hiyo ni mipangilio, akifika kule iwazikwa moja kwa moja, lakini enda kakae tena pale, sanda itachafuka. Kwa hivyo tukua beshiti baada ya utahara kiukamilifu tushofanyia maiti, tukua beshiti mfinike, ende. Umeelewana vijana eh? Swali? Swali zuri hilo. Sasa tuangalie idadi wangapi wanamkubali yule ni Muislamu. Wengi basi mtamhukumu Kiislamu. Haya, kwa mfano wanijua mimi ni Mkristo, ingia makanisani sitoki, lakini nilipokufa huyu ndugu yangu hana uwezo wa kunizika. Shapambana Malindi vitu kwa hivyo sisi, hana uwezo kuzika kwao, gharama zao kubwa kuliko zetu. Amekuja kwa ustadhi huyu, bana, yule ndugu yangu ni Muislamu, na sisi tunajua ni Mkristo. Kusilimu masaa mangapi? Mimi nitakusilimu mtanifanya vipi? Mimi nitakusilimu utanifanya vipi nisilimu? Tamka basi shahada. Angalia dakika hapo ngapi? Dakika ngapi? Tamka shahada tusikie. Dakika ngapi? Sasa yule je, kama alikuwa ametamka kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, alosikia ni huyu ndugu. Nikikataa mimi, kwa hivyo mimi nitakuwa na madhambi. Nikifanya japo ni Mkristo nitapata thawabu za kumhudumia maiti. Nasikiza vizuri hapo? Ni Mkristo kweli huyu, ameshindwa kumzika ndugu yake, anaelewa? Kwa hivyo mimi sina haki sema yule ni Mkristo, siwezi kumhudumia. Kusilimu ni madakika, kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo mhudumie kwa ajili ya kumridhisha Mungu na Mtume. Allahumma salli alayhi. Islam Kristo huwa hatufanyi. Je, mazishini Muislamu afaa kwenda kwa Kristo? Wafaa. Lakini Yesu akiitwa na wewe usimwite, wewe nyamaza tu. Akifumba macho na ukifumba utaibiwa. Fungua macho vizuri usiibiwe, au sio? Lakini kwenda ni haki, kama vile wao wanapokuja kwetu wakajitolea kwa vyakula, kwa pesa, kwa nguvu zao kuzika. Wewe ukienda kwao si makosa. Tumefahamiana hapo? Maswali? Wanawake wakafanya wenyewe, wanaume wakafanya. Sasa akikwambia ufanye hujui utafanya vipi? Lakini nitakuonesha mfano kwa huyu. Ifungue sanda muikunde nyinyi, muanze mwanzo mpaka mwisho. Kitu kwa hapa tutatizama. Umeelewana hapo eh? Ah, daktari amempima mwanamke wetu, amempata yule mwanamke amempima yule mwanamke wetu mwenye mimba, amemkuta mtoto amekufa. Je, tutamzika na mimba yake? Upo amontoka? Mwanamke amepimwa na mashini, mtoto amekufa. Shapata ushahidi, au sio? Tutamzika na tumbo lake la mimba? Ha? Na sheria imetuambia tumtoe. Na kumtoa mtoto wanawake, kumtoa mtoto kuna ndia mbili. Mwanamke kama amekufa na tumbo la mimba, tutamkamua kama ndia zake za kawaida, amtia sabuni na maji atakuwa anateleza. Kumkamua, ukiinua maguu vizuri hivi, atatoka ndia yake bila kumpasua. Ndia ni mbili, apasuliwe ama umkamua kama kawaida, atatoka mtoto. Nasikia? Ila mtoto ni mdogo sana, hayo masala yale si rahisi kukipata kile kitoto, hayo masala kwa mbali, lakini amedhihirisha tumbo lake, Haki atolewe, kwa kumzika na tumbo lake la mimba. Sababu za kumtoa kumbe akawa yuko hai, akaipata kiumbe. Mae mbali mbali. Mama sandake mbali na mtoto utamfunika tambara. Kaburi moja. Mamake. Wajua sisi tuhesabu hapa ndo washakufa tumewatupa. Kaburini ni maisha mengine watoto. Kaburini ni maisha. Wanasikiza vizuri? Kaburini ni maisha mengine. Ndio kaambiwa kila roho maiti zatembea pahali zilipotoka roho. Kwa mfano mimi nimekufa hapa, kila siku ya Ijumaa roho yangu yatembea. Lengo na Shabani oni nyinyi mwafanya ibada. Lengo na Shabani oni nyinyi mwanikumbuka kwa dua. Roho huja zikatembea kila juma. Wenye kupinga wapinge, lakini sisi tu hatukusoma sana, tunajua iko hiyo hadithi. Ama hakuna bwana? Je, ashatupika maiti kweli? Bado. Na ukikumbuka maiti kwa dua, na wewe siku kifa kila wakati pia utatiliwa dua. Na sanda ukishona makosa, sanda ukishona maiti wako hendi kupokea dua. Kwenye dua huwa ni watu wengi wanakutana. Iko hadithi, mwanamke sanda amekwenda kifupi, basi anakwenda kwa mtoto wake kwenye ndoto, ambaye mwanangu, nguo yangu si stara, inaonekana. Tiko makubwa. Mwenyezi Mungu atupe subra. Matezo, watu wana matezo haya. Mtoto anamwota mama yake hendi kupokea dua. Watu wanapokwenda kuomba dua, kila maiti anakimbilia ile dua anataka.